Utakumbuka hivi karibuni kuna mchungaji mmoja tulimuondosha nchini kutokana na kukiuka sheria ya msajili, na nimeshuhudia huko alipokwenda amekuwa akisambaza clips za video kuthibitisha kwamba aliyokuwa akiyafanya ilikuwa ni mambo ambayo ni kinyume kabisa na mafundisho ya kitabu cha dini, ikiwemo masuala ya kutapeli watu, kuwatoza watu fedha si kinyume na utaratibu, kuaminisha watu kwamba miujiza inaweza ikawafanya wao wawe matajiri au wawe wamepata ufumbuzi wa matatizo yao, mambo ambayo ni kinyume na mafundisho ya dini zetu. Tulichukua hiyo hatua. Nimefarijika sana na napongeza sana kwamba kanisa lenu la Waadventista wa Sabato si sehemu ya watu wanaohubiri mambo kama haya. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kusimamia misingi iliyokuwa sahihi ya mafundisho ya vitabu vyetu. Lakini toa wito kwa watu wengine wote ambao wameamua kuingia katika shughuli za kidini kufuata misingi ya sheria ambayo inayalenga katika kuhakikisha kwamba wanafuata mafundisho ya vitabu wanavyoviamini. Uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa katiba upo, lakini hautakiwi kuvuka mipaka. Hautakiwi kuvuka mipaka ya kuvunja sheria za nchi yetu, na si kwa wageni tu kama huyu ambaye tumemwondosha, hata kwa wenyeji. Ziko sheria ambazo sheria lazima zifuatwe. Sheria hizi zimetungwa kwa maslahi ya wananchi wa nchi hii. Hivyo nimeona nichukue fursa hii vile vile kulisisitiza hilo. Swala la maadili kwa vijana katika wakati mwafaka. Katika kipindi cha mwezi huu wa Julai, mwezi wa Julai, Agosti, hasa mwezi wa Agosti ambao umemaliza mpaka sasa hivi mwezi wa 9, nimeshuhudia ongezeko la matukio mabaya sana katika nchi hii yanayohusu mauaji ya kikatili yanayohusishwa na masuala mbalimbali na sababu mbalimbali ikiwemo imani za kishirikina. Umesikia mauaji ya kikatili yanayochanganyika na uhalifu mwingine ikiwemo ubakaji, uuaji wa kutumia silaha za jadi na hata upoteaji. Inachukua kazi kubwa sana vyombo vyetu vya usalama kuweza kufanya kazi ya kudhibiti jambo hili. Yote haya yanachangiwa na mmomonyoko wa maadili. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ana hofu ya Mungu anaweza kufanya kitendo chochote kiovu kinacholenga katika kuleta athari au madhara kwa binadamu mwingine, kwani dini zetu zote zinakataza maovu na zinaamrisha mema. Kwa hiyo nimefarijika kuona kwamba kanisa hili, jambo hili la maadili hususan kwa vijana limekuwa ni moja katika mambo yenu ya kipaumbele, hususan katika juma hili ambalo leo hii tunahitimisha.